Mpeni mtu maua yake kutokana na idadi ya madumu ambayo anaweza akawa ameyatumia kuyamwagilia. Hii ni kauli ambayo waga naitumia kila siku kwa watu ambao hawachoki kuonyesha jitihada zao kwenye shughuli ambazo wanakuwa wanazifanya. Leo nimekuja na story nyingine ambayo ni ya kitofauti zaidi na inamhusu mdada ambaye anatambulika na ni maarufu kama FEVA Kashindi, lakini kwa sasa mimi namuita Grace Celestian. Kitu ambacho kimenishangaza kwa hapa ni kwamba ametokea pia kukubalika na producer mkubwa ambaye anaendesha muziki wa Bongo Flava kwa sasa ambaye anatambulika kwa jina la S2Kizzy. Sasa hivi tunasubiria kumuona kwenye top 20, lakini nikupe nafasi pia kutazama clip hii ambayo ni ya top 50 ili uweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea kwa upande wake.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako.
Hapana.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa
Vizuri sana.
ni wapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, na watoto wangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Oh.
Pale bila mic it's like iko kwenye feelings hawaoni. Hiyo ndio inaitwa hisia.
Grace, au umeua sana.
No.
You are so talented.
Yes.
Grace, wewe ni basmati, umenipeleka sehemu ambayo sijawahi fika toka nimekaa hapa.
Kwa kweli.
Asante.
For sure.
Wow. Niseme wow. Hiyo kipaji ulichonacho ndo tunataka level kama hizo. Ukizingatia tuko beyond borders, tunataka uimbaji kama that was really nice. Nimejisikia umenibariki tayari. Kwa sababu mimi ni muumini.
Amen.
Kwa hiyo kuna jinsi mtu akiimba na upako wake ndani unasikia amekubariki. Hongera sana. Sema sana. Kitu kitu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.